Swahili Halisi Media International. Jasiri haachi asili. Usisahau kusubscribe, kushare.
Mkuu wa uangalizi wa uchaguzi wa Botswana anayetoka katika Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC SIOM, Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda ameipongeza serikali ya Botswana na wananchi wake kwa kuendesha uchaguzi mkuu wa nchi hiyo vizuri kwa amani na usalama wa nchi nzima na kwa utulivu wa kisiasa walioonyesha wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika tarehe 30 Oktoba mwaka 2024, na hivyo kuifanya Botswana kuwa miongoni mwa nchi za mifano ya kuigwa katika kutekeleza demokrasia kwa vitendo.
Nikasema watu wanapenda nchi yao kweli hawa. Kwa kweli kilinivuta sana. Sasa kama vile haitoshi, walipoanza sasa kuanza kutoa matokeo, naangalia nasikiliza, of course walikuwa wanapiga Kiswana, lakini mimi kazi yangu ilikuwa vile wanavyoandika kwenye TV pale, ndio wanasema, maana pale waandiki Kiswana unaviona kabisa. Kwa tumekwenda hivyo mpaka hatua ile ya mwisho. Wakija wenzangu ambao walikuwa wanatoka, najua demokrasia hizi zinataka vile vile uungwana. Hata nilipomsikia ametoa ile statement nikasema hapana, kama kuna jambo la kujifunza hili ni moja wapo. Anasema amekubali matokeo, ameshuka, amepanda. Baadaye nikaona mla anaeleza mimi nitashiriki hata kwenye nini, makabidhiano mazuri na hivi na hivi. Nikasema kama ni nchi ya kukaa hapo naweza kukaa kabisa. Kwa hiyo nimeona nitumie mwanya huu kwa kweli kuipongeza sana serikali ya Botswana na wananchi wake kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri sana. Maana jamaa alikuwa nafikiri ni mjini tu, ananipeleka mpaka huko ndani kilomita 50 60. Sehemu nyingine unaacha alama unaingia kwenye vumbi na jamani, tuko Tanzania tena huko. Lakini baadaye mnarudi kwenye kalami. Kwa hiyo nimeona hili la kwanza kwa sababu mko Botswana, ninyi kwa upande mwingine ni wadau wakubwa wa siasa na maendeleo ya nchi kama hizi. Utulivu niliouona kwa kweli niendelee kuwasihi sana kama Tanzania, na ninyi muendelee kuukuza tu utulivu huo, kwa sababu ndiko mlipo sasa hivi. Yakitokea kutokea hapa, wacha. Mtu kiatu anatamani akichomoe tu abaki anakimbia mwenyewe tu, anafikiri ndiye itamsaidia. Kwa hiyo mimi nataka nianze na hilo la kwanza, kwa sababu kwangu limenivutia sana, na bahati nzuri mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa naye salamu zake, nimewapongeza. Nikasema hapana, mama hajakosea. Kuna kila sababu.
Mheshimiwa Pinda ametoa kauli hiyo jijini Gaborone alipokutana na kuzungumza na Watanzania wanaoishi nchini Botswana ambao walimualika awe mgeni rasmi katika hafla ya kutimiza miaka 30 ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Watanzania nchini Botswana ATB iliyofanyika tarehe 2 Novemba mwaka 2024. Amewasihi Watanzania hao kuhakikisha utulivu aliouona unaendelezwa kwa kuwa wao ni wadau wa Botswana na ndipo wanakoishi wakati huu.
Mambo yenyewe sasa. Na hii nitaomba mnivumilie, maana nataka niende na isoma kwa sababu mambo yenyewe niliyaona ni matamu sana. Nataka nizungumze kidogo kwanza hali ya uchumi. Najua mnaijua jua, lakini sio vibaya tukairudia. Tanzania inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kujenga uchumi na kujiletea maendeleo. Tanzania yetu ni miongoni mwa nchi 20 zenye uchumi unaokua kwa kasi duniani, ikiwa na mfumuko wa bei wa asilimia 3.6 na kiwango cha kukua kwa pato la taifa cha asilimia 30. How old are you now? Happy birthday to you. Kweli, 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 kweli Samia. Kweli, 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 Samia. Haya, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mbona hapo wengine mmekwama? Mzee wa Mara huyo bwana. Haya. Sasa balozi sasa vyeo vingi ndo balozi huyo huyo mbunge nini? Yeye amepiga maneno yake. Mimi nilipoambiwa nakuja kuzungumza na diaspora nikajipanga kweli. Nikasema ngoja niende kule nikazungumze nao, lakini nawajua sana. Kwa sababu 2010 wakati dawati linatengenezwa lile, mimi ndio nilikuwa nimekuwa waziri mkuu kama miaka miwili tu hivi. Na nimeingia pale nikakuta zogo la diaspora. Na tena alikuwa dogo, kwa kubwa sana. So balozi aliponiambia James kwamba bwana, nikamwambia okay, basi vizuri. Ngoja nijipange vizuri ili hata nikisema maswali wakose la kuuliza. Kwa hiyo mtaniwia radhi, nitaomba mnivumilie kidogo na wala sitakwenda kwenye protocol, sijui balozi, sijui huko tumeshatoka. Sasa kabla sijasema hayo, naomba nitangulize mambo mawili matatu. La kwanza, nataka tu nitumie mwanya huu kwa sababu ninyi mko Botswana. Okay? Ni nchi rafiki na Tanzania, hatuna ugomvi wala chochote. Lakini kwa sababu tulikuja wenzenu hapa kwa sababu ya kuja kusimamia uchaguzi mkuu, lazima tukubali tuliyoyaona. Ningekutana wenzangu ninyi, na mimi nasema Mungu azidi kuibariki nchi hii kwa utulivu nilio uona. Nimezurura sana maeneo mengi, lakini kote tuliko kwenda unakuta pako tulivu, watu wanahangaika kutaka kuja kupiga kura, mpaka wakati nikasema watu wanapenda nchi yao kweli hao. Kwa kweli kilinivuta sana. Sasa kama vile haitoshi, walipoanza sasa kuanza kutoa matokeo, nikawa naangalia, nasikiliza. Of course walikuwa wanapiga Kiswana, lakini mimi kazi yangu ilikuwa vile wanavyoandika kwenye TV pale, ndio nilikuwa nasema, maana pale waandiki Kiswana unaviona kabisa. Kwa tumekwenda hivyo mpaka hatua ile ya mwisho. Wakija wenzangu ambao walikuwa wanatoka mjini na bibi, hali ya mjini shwari huko. Wanasema shwari kabisa. Yaani kumetulia vizuri sana. Nikasema kama kuna nchi tamu hii ni tamu kweli. Sana. Sana. Lakini baadaye nikaona kauli ya rais ambaye sasa amemaliza muda wake, nikazidi kufarijika sana. Najua demokrasia hizi zinataka vile vile uungwana. Hata nilipomsikia ametoa ile statement, nikasema hapana, kama kuna jambo la kujifunza hili ni moja wapo. Hili ni moja wapo. Anasema mkubali matokeo, mmeshuka mmepanda. Baadaye nikaona mla naeleza mimi nitashiriki hata kwenye nini makabidhiano mazuri na hivi na hivi. Nikasema kama ni nchi ya kukaa hapo naweza kukaa kabisa, nakaa. Kwa hiyo nimeona nitumie mwanya huu kwa kweli kuipongeza sana serikali ya Botswana na wananchi wake kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri sana. Maana jamaa nilikuwa nafikiri ni mjini tu, wananipeleka mpaka huko ndani kilomita 50 60. Sehemu nyingine unaacha lami unaingia kwenye vumbi na jamani, tuko Tanzania tena huko. Lakini baadaye mnarudi kwenye kalami. Kwa hiyo nimeona hili la kwanza kwa sababu mko Botswana, ninyi kwa upande mwingine ni wadau wakubwa wa siasa na maendeleo ya nchi kama hizi. Utulivu niliouona kwa kweli niendelee kuwasihi sana.
Kama Watanzania, na ninyi muendelee kuukuza tu utulivu huo, kwa sababu ndiko mlipo sasa hivi. Yakitokea kutokea hapa, wacha mtu kiatu anatamani akichomoe tu abaki anakimbia mwenyewe tu, anafikiri ndiye itamsaidia. Kwa hiyo nitaka nianze na kuvutia sana, na bahati nzuri mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa naye salamu zake, amewapongeza. Nikasema hapana, mama hajakosea. Kuna kila sababu. Jambo la pili ni hili ambalo balozi wa kwanza kuniambia mambo haya kwamba mna mkutano leo mkubwa kiasi hiki mzuri. Yaani niambia tu bana, kuna Watanzania wenzako hapa wana diaspora wangependa muonane. Nikamwambia kuonana tu wala sina shida. Sasa kumbe kulikuwa na jambo jingine kubwa zaidi. Leo mmefanya uchaguzi, mmepata viongozi. Kwa hiyo sina budi na mimi niwapongeze sana wale waliomaliza muda wao na wale sasa ambao wanaingia au wanaendelea. Maana kwenye chaguzi yanakuwepo yote mawili, unaweza ukabahatika ukaendelea au ukaondoka kaja mwingine. Kwa hiyo hongereni sana kwanza kwa kuwa na utaratibu mzuri wa namna hiyo, na inaonekana mmejitahidi sana kuhakikisha kwamba hamkiuki taratibu mlizokuwa mmeziweka.
Mheshimiwa Pinda yuko nchini Botswana kwa ajili ya kuongoza misheni ya uangalizi wa uchaguzi mkuu wa Botswana akiongoza timu ya SADC SEOM. Uchaguzi huo ulifanyika nchini hapa tarehe 30 Oktoba mwaka 2024 ambako chama cha upinzani cha UDC kilipata ushindi zaidi ya viti 31 vya bunge ya nchi hii na hivyo ukiondoa madarakani chama cha BDP kilichokuwa kikiongozwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Mokgweetsi Masisi. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Said Shaib Musa, balozi wa Tanzania anayewakilisha nchi za Afrika Kusini, Botswana na Falme za Lesotho, Mheshimiwa James Bwana, pamoja na Balozi Salim Omar Othman, mwambata wa biashara na uwekezaji katika ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Bi Happiness Godfrey. Watanzania wanaoishi nchini Botswana, benki ya CRDB na kampuni ya KC Land, ambapo walipata fursa ya kunadi huduma zao kwa diaspora ya Botswana. Kutoka hapa ni mimi Fortunatus Charles Kasomfi.